Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Aboubakar Kunenge amefungua kikao cha kujadili na kutoa mapendekezo ya namna bora ya uendeshaji wa mfumo wa kuzuia na kudhibiti uhalifu wa vyombo vya moto hususan bodaboda na bajaji kwa njia ya mtandao na kuwaelekeza washiriki kuhakikisha wanafanya uchambuzi wa kina na kutoka na mapendekezo yenye tija. RC Kunenge amesema lengo la serikali ni kuhakikisha wanazuia uhalifu na kuwawezesha vijana wanaojiajiri katika bodaboda na bajaji wanafanya shughuli zao bila usumbufu wowote. Pamoja na hayo, RC Kunenge amemwelekeza mkurugenzi wa kampuni ya Tamoba Security Force Limited Joseph Kimisha kuhakikisha wanafanya maandalizi ya kutosha kabla ya kuanza kwa mfumo huo ili wakati utakapoanza kufanya kazi pawepo na ufanisi mkubwa.
Sisi katika mkoa wa Dar es Salaam tunapenda tufanye kitu kiende vizuri sana. Sisi tunataka tupate mafanikio, tuhakikishe kwamba tunaondoa uhalifu, tuhakikishe kwamba wenzetu ambao wamejiajiri wenyewe katika sekta ya bodaboda na bajaji pamoja na wananchi ambao wanatumia huduma hiyo tuweze kwenda vizuri. Sisi hatutaki twende kwa kuchechemea. Kwa hiyo niseme tu siku ya leo, Mkurugenzi mkuu wa TAMOBA, tumieni nafasi hii mpate timu, mpitie vizuri masuala yote ya kisheria, mpitie vizuri taasisi zinazohusika, mpitie vizuri wadau wote, kwa sababu swala hili tukilianza vizuri, mimi naamini tutakuwa tumeweka mwelekeo mzuri, si tu katika mkoa wetu, kwa nchi nzima na hata wengine, sababu ukienda nchi zote za Afrika nyingi na hata nchi nyingine za Asia na bale, utakuta kuna hii bajaji na bodaboda na changamoto zinafanana. Kwa hiyo sisi tunataka tuanze vizuri. Kwa hiyo niseme maelekezo yangu ya leo, mpate timu yenye uwakilishi wa kutosha. Mmeshakaa hapo nyuma, mmefanya uchambuzi. Sasa nasema kabla hatujaingia katika hatua inayofuata, mpitie tena, muwe na uwakilishi wa kutosha, muangalie taratibu za sheria, taratibu za uendeshaji na sheria. Hatutaki tuanze afu tupate changamoto. Hiki ni kitu kizuri, hili ni jambo kubwa, sio tu kwamba linahusisha masuala ya ulinzi na usalama, lakini linahusishwa na masuala ya mapato. Tuhakikishe mambo yote haya yamekaa sawa. Na tujiulize, kwa sababu sasa hivi kuna sera ambazo serikali imeweka kuhusu namna tunavyoweza kuendesha taratibu zetu na namna tunavyoweza kushughulikia masuala ya mapato yanayohusisha serikali. Sasa tufanye hivyo, tupate mwongozo mzuri zaidi. Tumeshafika pale. Sasa tujiridhishe, tupate mwongozo, tuone kama kuna maeneo yanataka kuboreshwa, basi tuboreshe. Baada ya kusema hayo, nafungua kikao hiki. Muundeni timu hiyo, mfanye kazi, alafu mtatuletea tuone, tuendelee kuanza hapo.
Hata hivyo, kikao hicho kimehusisha wadau mbalimbali wakiwemo kampuni ya Tamoba Security Limited ambao ndio waratibu, jeshi la polisi, taasisi za bima, kampuni za uuzaji wa pikipiki pamoja na bajaji na wadau wengine waliohusika na sekta ya bodaboda na bajaji.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas chasing not, let chase the.